Hivi unajua hiki tulichokifanya ni hatari kwa huyu binti lakini?
Ondoa shaka fundi. Mimi niko tayari kufanya chochote kile kwa sababu tu ya Manyuka.
Sawa. Usije ukamwambia bwana wako, utamzindua akili. Maana anampenda sana Mai.
Sawa. Nashukuru Mungu tu kwa sababu ya hiyo kinga yake. Maana ningekuwa nimeshamtoa sadaka muda mrefu sana. Na hiyo siku ambayo atakuja ajue kama mimi namloga, ndio mwisho wa maisha yake.
Ukinyanyuka hapa ukiondoka, usigeuke nyuma mpaka utapofika kwa yule binti. Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza kwenda.
Sawa.
Kuna walopoteza imani ya kupenda tena, kuna walokunywa sumu, wengine machizi. Ah, mazuri kwako, kwa wengine mateso. Sile kiapo utopenda mpaka kufa kwako. Uongo, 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 yeah.
Ji, mbona umejibana huku na unalia? Umepigwa tena? Maana sio kawaida yako kuona ukiwa hivi.
Hapana shangazi, sijapigwa, lakini nimeikosea sana hii dunia, na kubwa kabisa linaloniumiza, nimekukosea sana wewe shangazi yangu. Naona sijabakiza hata upendo kidogo kwako. Shangazi, nahitaji kubadilika, naomba msamaha wako.
Usijali. Ji, wewe ni bora sana kwangu.
Na hakuna mtu ambaye anaweza akatokea akafuta upendo wangu kwako. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukubadilisha wewe na kukaa katika mstari ulionyooka. Nakupenda sana mwanangu.
Sawa shangazi, ila mimi nahitaji muda zaidi wa kujilaumu na pia nikacheki afya yangu, maana nimefanya matendo mabaya mengi sana.
Za mwizi ni 40. Ulizani sitojua? Nimejua uchafu wako wote uliokuwa unaofanya na Manyuka. Miaka yote ulikuwa nyuma yangu nikazani rafiki, kumbe wewe sio rafiki, ni mnafiki mkubwa wewe. Haya. Kitu gani unataka kwenye maisha yangu? Kama ushaniharibia kila kitu, unahitaji nini tena? Sikiliza. Sihitaji kukuona hapa, naomba uondoke.
Asante Mungu kwa kuwa umelijua hili. Maana hata mimi mwenyewe nilikuwa natafuta njia ya kukuambia. Sasa basi, nakuomba achana na Manyuka. Na kama unataka ugomvi wangu ukuharibia maisha yako, basi mrudie Manyuka.
Nisikilize wewe msichana. Yaani mimi ndo nilianza kuwa adui yako kabla ya wewe kuwa adui yangu na kutambua mimi nimeshatambua wewe unatembea na Manyuka. Nisikilize. Kama maisha yangu umeshayaharibu, mimi kwangu I don't care. Kwa sasa hivi sio vitu vyangu tena. Na kuhusu kumwacha Manyuka, sio mimi nimwache bwana wako wewe, ila bwana wako wewe ndio umwambie aniache mimi kwa sababu sio vitu vyangu tena, sawa? Alafu binti, naomba unisikilize kwa makini na uliweke akilini. Maimuna mimi sio yule wa mwanzo ambaye nilikuwa nikikaa nikimlilia Manyuka, mpuuzi mwenzio ambaye mliamua kuharibu maisha yangu. Sasa hivi niko na maisha yangu. Kama hauna cha kuzungumza kingine na siku nyingine nisikukuta hapa nyumbani kwangu, naomba uondoke kabla sijafanya maamuzi yoyote. Ondoka.
Sikiliza Mai, nakuomba ukae mbali na Manyuka kwa sababu Manyuka ndo roho yangu. Nitafanya chochote kile kwa sababu ya Manyuka. Umenielewa?
Sasa roho yako mimi inanihusu nini? Ondoka. Ondoka bana wewe, mtizame kwanza. Mwanamke kakondeana kaa nini? Alafu eti yo Manyuka sijui achana naye. Wewe mimi nakwambia nataka bwana wako. Mimi nina bwanangu tena pambe tu.
Nafikiri maamuzi yangu yanapaswa kuheshimiwa. Hii ligi ya mapenzi nimechoka kushindania. Najitahidi kumpenda ndo analiza. Hasidi mwana haramu mekaloga. Najitahidi kumpenda ndo analiza. Hasidi mwana haramu miekaloga. Hana hiyo imani ya dunia, hana hiyo imani ya dunia, hana hiyo imani ya dunia, hana hiyo imani ya dunia.
Unafanya nini hapa mdomo? Na ni nani kakuelekeza kwangu?
Ilionielekeza ni mimba. Yaani kwa maana kwamba hujui majukumu yako, si ndio? Una siku ngapi hujaja kule nyumbani?
Tatu. Hujui kama mimi nina mke? Eh? Humo ndani unapiga kelele hapa, humo ndani kuna mke wangu, tena mke wangu wa ndoa. Hebu naomba utoke. Naomba utoke.
Mimi hapa siondoki mpaka unipe hela. Na alafu kwa ndoa gani unaongelea wewe? Ndoa gani isokuwa na manufaa? Kwa taarifa yako mwanamke humo ndani hayupo. Na yeye ndo ameniambia nikae hapa nikusubirie wewe. Mwanamke gani yule ana kizazi? Nimeingia mama mjengo.
Shida unaongea sana. Hebu nipe namba yako ya simu kwanza kwenye pembeni.
Ha? Nikutajie namba kipindi unanipigia tukutane guest.
Ulikuwa unanipigia kwa namba gani? Acha ubabaifu. Tena sitaki unichoshe, yani hapa najisikia kichefuchefu sasa hivi, tena utume hela nyingi. Nataka nikale miguu ya kuku kule kwa Mama Juma.
Okay, nishakutumia hiyo hela, naomba uondoke.
Sasa mbona kama unanifukuza siondoki sasa?
Sikiliza. Umekuja hapa kuchukua hela ya matumizi. Kama unataka kubaki hapa, hem baki hapa. Lakini mimi naondoka, siwezi nikakaa hapa na wewe.
Wewe hebu tulia kwanza hapo. Mbona kama unanilazimisha sasa kwa taarifa yako siondoki. Kipindi unaniita kule mpenzi wangu nakwambia maba shata shata. Sasa hivi nimekumisi. Yaani nakwambia mimi inataka.
Tatu nishakwambia hem ondoka bana.
He? Usinifukuze, nitaondoka ninapojisikia.
Kuna walopoteza imani ya kupenda tena, kuna walokunywa sumu, wengine machizi. Ah, mazuri kwako, kwa wengine mateso. Sile kiapo utopenda mpaka kufa kwako. Uongo, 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 yeah.
Farihia mwanangu, amkaa chini. Mbona uji wako wa wasiwasi?
Nimechoka kejeli mimi. Kila siku mimi. Yaani mama wangu mganga, alafu mimi nakufa na ugumba kweli? Kusema ukweli nampenda sana mume wangu. Lakini hapa ilipofikia naona imefika mwisho. Sina kitu kingine cha kufanya. Nimeamua tu nirudi nyumbani. Sina namna.
Safari hii nitakugharamikia kwa hali yoyote, kwa gharama yoyote, hadi utapona mwanangu. Sawa? Na huyo mwanaume ni wa kwako tu maisha yako yote, hadi Mungu atapowatenganisha.
Nakutegemea sana mamangu. Kusema ukweli siwezi kuishi kabisa bila mume wangu. Nampenda sana mume wangu. Yote haya yanasababishwa kwa sababu mimi sizai. Ila kiufupi tu, naomba nipambanie nirudi kwa mume wangu.
Basi mwanangu, wala hata usijali kwa hilo. Najua Mungu ndo kila kitu katika maisha yetu. Sawa mamangu?
Wenyewe.
Hey, hey, hey. Tiririti. Ah.
Ah,
Karibu.
asante. Habari?
Safi, mambo.
Ah, poa. Wewe ni mwenyeji hapa?
Karibu.
Ah, nilikuwa namuulizia Ziko.
Ah, wewe ndo Amanda.
Ndio, ndo mimi.
Nafikiri tulikuwa tunawasiliana hapo muda mfupi.
Ah, ndo wewe?
Ya, karibu sana.
Ah, asante sana. Asante.
Nilikwambia unitumie voice note lakini haukunitumia, lakini umefanya vizuri sana kuja. Sasa nataka nikusikilize uwezo wako, nikusikilize unavyoimba ili mimi nijue naanzia wapi.
Ah, lakini sijajua vizuri kuimba. Yani sijajua vizuri. Labda sasa ila nitajaribu.
Imba sasa, mbona
Ni rahisi kinywa kujaa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi.
Ni ajabu sana maana moyo unahangaika. Ajabu sana moyo unapoonesha mashaka. Endapo kuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu, japokuwa Mungu ameketi kati yetu. Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu.
Oh. Unapenda sana kuimba mziki wa gospel eh?
Ndiyo, ni muziki ambao unamtukuza Mwenyezi Mungu. Napenda sana.
Kusema ukweli Amanda, una kitu. Unaweza kuimba lakini kuna vitu vidogo tu, marekebisho machache sana kama semitone. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja. Unajua confidence ni muhimu sana katika mziki. Kwa sababu ashumu umekutana na mimi msanii mwenzako. Utakutana na bosi, utakutana na meneja, utakutana na jukwaa kubwa sasa limekuzunguka, bwana Amanda, natakiwa uimbe hapa. Sasa confidence ni muhimu sana. Yaani iko kitu kitembea nacho utakuwa bora sana. Nakuomba kwanza ujiamini, au sio?
Okay, sawa.
Ya, utaweza. Nafikiri leo umenikuta sina muda. Nataka nielekee, kuna sehemu nataka nielekee, kuna mambo yangu kidogo nataka nikaeke sawa. Lakini next time nitakwambia kwenye simu siku gani uje ili tuanze program, au sio?
Ndiyo.
Karibu sana.
Ah, asante.
Okay, nice to meet you.
Okay, asante.
Kuna walopoteza imani ya kupenda tena, kuna walokunywa sumu, wengine machizi.
Haya.
Mazuri kwako, kwa wengine mateso. Sile kiapo utopenda mpaka kufa kwako. Uongo, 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 uongo. Nafikiri maamuzi yangu yanapaswa kuheshimiwa. Hii ligi ya mapenzi nimechoka kushindania, najitahidi kumpenda ndo analiza. Hasidi mwana haramu miekaloga, najitahidi kumpenda ndo analiza.
Naomba utoke muuaji mkubwa wewe. Na ukirudi tena hapa nitakutia aibu hautoamini.
Hasidi mwana haramu miekaloga,
Zakia, umepatwa na nini?
hiyo imani ya dunia,
Mbona nihukumu kwa kosa ambalo hata silijui?
Ulijua itakuwa siri, si ndio? Zebanga, wewe ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
hana hiyo imani ya dunia.
Na akirudi mama tu namwambia yote.
Zakia, kosa langu ni mimi kukupenda eh?
Kiri maamuzi yangu yanapaswa kuheshimiwa.
Au kuna jambo jingine? Nani kakupa hizo taarifa za uzushi?
Ya mapenzi nimechoka kushindania,
Alafu wewe kuniona mimi sehemu yote hata ukasikia kwamba au kuniona mimi na meza dawa?
penda ndo analiza.
Eh? Hebu acha utani bana Zakia.
Utani?
Mwana haramu kaloga,
Utani upi huo? Kwa taarifa tu, mkeo ndo kaniambia haya yote,
ndo analiza.
siwezi kuficha. Alafu mkeo mbona mzuri tu na anakupenda, na wewe mpende basi.
Kaloga, imani ya dunia, hana hiyo imani ya dunia, hana hiyo imani ya dunia, hana hiyo. Kuna walopoteza imani ya kupenda tena, kuna walokunywa sumu, wengine machizi.
Mazuri kwako, kwa wengine mateso. Sile kiapo utopenda mpaka kufa kwako. Uongo, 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 yeah.
Vipi? Mbona mawazo yako unaumiza kwa kinywaji kikali kama hichi? Kuna tatizo gani?
Imani, samahani sana kwa hichi ninachotaka kusema. Huenda nitakukosea, natanguliza samahani.
Mai, wewe ni zaidi ya ndugu sasa. Yaani wewe ni zaidi ya dada. Unaruhusiwa kusema chochote kile kwangu, nami nitakusaidia.
Je, unanipenda?
Mai, nakupenda sana. Tena nikisema sana namaanisha, yaani zaidi ya sana.
Imani, mimi na shida kubwa sana. Naomba unisaidie kama utojali.
Mai, ni shida gani hiyo ambayo inakufanya mpaka unalewa na unakuwa kwenye hali kama hiyo?
Imani, maisha nimebanwa na hamna tendo, na hivi ninavyozungumza shalipia chumba. Naomba unisaidie nisizalilishe mwili wangu kwa watu wasiojua thamani ya mwili wangu. Yaani nakupenda sana, naogopa kukupoteza.
Kuna walopoteza imani ya kupenda tena, kuna walokunywa sumu, wengine machizi. Mazuri kwako, kwa wengine mateso. Sile kiapo utopenda mpaka kufa kwako. Uongo,